Nguvu ya Omega, mtazamaji wa Haleluya TV na mwanafamilia wa Omega. Karibu kwenye makala hii inayosimulia tukio la kihistoria la ubatizo lililofanyika siku ya Jumatatu ya tarehe 4 Disemba mwaka 2023.
Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa.
Kundi hili kubwa la watu unaloliona mbele ya macho yako kupitia mwinjilisti namba 1 ambaye ni Haleluya TV ni kundi la wanafamilia wa Omega waliokata shauri kumpokea Yesu Kristo na kuamua kudhihirisha kwa vitendo ukiri wa imani yao kwa Kristo ya kuwa Yesu Kristo alikufa, kuzikwa na kufufuka kutoka katika wafu.
Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo, haikuwa rahisi, ni mkono wa Bwana.
Ukitazama nyuso za kila mmoja kwenye kundi hili kubwa lenye watu zaidi ya 140 siku hii ya leo, unajionea shauku kubwa kuanza maisha mapya ndani ya Kristo kwenye maisha yao. Yamkini unajiuliza maswali mengi juu ya tafsiri halisi ya ubatizo wa kweli kibibilia na kwa nini watu hawa imewalazimu kuja hapa kwenye moja ya fukwe za bahari ya Hindi hapa jijini Dar es Salaam. Ninachokuhakikishia ni kwamba kupitia makala hii siku ya leo utajua maana halisi ya ubatizo wa kweli kibibilia, na hivyo kama haujatimiza nguzo hii muhimu kwenye maisha yako ya kiimani, basi baada ya kutazama makala hii tuna imani na wewe utachukua maamuzi sahihi ya kubatizwa. Baada ya safari ya mwendo mfupi kutoka kanisa la Omega, kundi hili la wana Omega hatimaye umefika kwenye eneo hili maalum la ufukwe wa bahari ya Hindi kwa ajili ya ubatizo.
Katika yote hayo tulikuona Bwana ukitetea maisha yetu,
Na mara baada ya kufika hapa, bila kupoteza muda, ibada maalum ya ubatizo ikaanza moja kwa moja. Wakati ibada ya ubatizo ikiendelea kwa mbali, naliona gari hili likiingia kuelekea kwenye ufukwe huu. Najua unajiuliza maswali kuhusu ujio wa gari hili kwenye eneo hili. Haya ndio majibu ya maswali yanayopita moyoni mwako.
yasidhurumiwe. Tulikutana na hatari mbaya.
Kumbe ni baba yetu mtu wa Mungu Nabii ssrolinga amefika katika eneo hili tayari kwa ajili ya kuongoza ibada hii maalum ya ubatizo wa kihistoria.
Nguvu ya Omega. Mko tayari kubadilishiwa maisha yenu? Biblia inasema wakati Yesu alipokuwa ametimiza miaka 30 kabla hajaanza kazi, naye akatoka Galilaya akaenda mpaka Yordan akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Na baada ya Yesu kubatizwa ndo huduma ya Yesu ilianza. Na baada ya Yesu kubatizwa ndo alianza kutambulika na kufahamika na kujulikana. Na nyinyi ndio ubatizo wa kwanza ambao mnaenda kushiriki sehemu ya maji yaliyochotwa kwenye mto Yordan. Kwa hiyo unapoenda kubatizwa, amini ndani yako kwamba historia ya maisha yangu imebadilika. Na nilikuwa nauliza balozi wetu wa Israeli, akaniambia baada ya sisi kutoka hapajawahi kuingia tena watalii Israeli, ndio ikatokea hiyo vita. Kwa sisi ndio tulikuwa trip ya mwisho, grupu la mwisho kuingia Israeli kabla ya vita iliyoanza. Kwa nataka nikwambie kwamba hapa ni upako wa Omega. Historia yako lazima ibadilike. Yes. Kwa hiyo tegemea chochote. Anasema tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na tumefufuliwa pamoja naye kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kutokea kwenye maji ukiibuka, kila kitu chako kimefufuka.
Na kama kuna mganga yeyote aliyewahi kwenda baharini akavunja nazi akachukua jina lako akapeleka kule akafanya mazindiko, kitendo cha wewe kuingia humo baharini, uganga wote wa bahari na maji lazima uharibike. Na zaidi uchawi mkubwa ni uchawi wa baharini. Leo unapoenda huko, mimi naenda kuharibu huo uchawi. Kama matatizo yako chanzo ni kurogwa, leo basi imeisha. Kwa hiyo wakati unakuja kubatizwa, jiachilie kwa Mungu, mwambie Mungu, leo ninatamani historia ya maisha yangu na kizazi changu na familia yangu ibadilike kabisa. Amina. Yes, jina ndo linampa mtu cheo, jina ndo linamtambulisha mtu, jina ndo linabadilisha historia ya maisha ya watu. Jina lako ndo litakupa wewe kufika mbali. Yes, ndio maana Mungu kila mtu aliyekuwa na kusudi naye na anataka kubadili historia naye na anataka kutembea naye, alimbadilishia jina. Kuanzia wakati wa Ibrahimu aliyeitwa Abraham, Mungu alipotaka kutembea na Ibrahim akamwambia hautaitwa Abraham kwa sababu ya miungu ya mzee wako Tera, bali utaitwa Ibrahim, baba wa mataifa. Na mkeo aliyeitwa Sarai ataitwa Sara. Na baada ya hapo Ibrahimu na Sara wakawa baba wa mataifa, na tunaona taifa la Israeli leo. Yes. Mungu alipotaka kumtumia Paulo, alikuwa anaitwa Sauli, akamwambia hapana, huyu asiendelee kuitwa Sauli, bali ataitwa Paulo. Baada ya kubadilishwa jina akaitwa Paulo. Paulo tunaona anahubiri Injili. Kila mtu Mungu alimbadilishia jina. Wakina Belshaza walipoenda kwenye ufalme wa mfalme Nebukadneza walibadilishwa majina. Kwa kila mwisho mbaya leo hautafanikiwa kwa jina la Yesu. Umalize mwisho wako mwema kama Yesu alivyomaliza mwisho mwema akapaa akaenda mbinguni, kama Eliya alivyomaliza mwisho mwema akapaa akaenda mbinguni, kama Enoko alivyomaliza mwisho mwema akapaa akaenda mbinguni, na mitume wengine walivyomaliza mwisho mwema wakaenda mbele za Mungu aliye hai. Yes. Kwa hiyo haya ndo maji ya Yordan. Kwanza kubatizwa kwenye neema ya mto Yordan. Kwa hiyo historia yako lazima ibadilike kwa jina la Yesu Kristo. Holy water from Jordan River. Kwa hiyo hiyo neema, andika historia, andika kwenye dayari yako, andika tarehe ya leo kwenye dayari yako. Miujiza itakapoanza kutokea, jua kabisa ni Yesu Kristo yule yule, eneo lile lile na mbingu ile ile ambayo sauti ilitoka mbinguni, ndio na wewe leo unajiunganisha kwenye hiyo neema na huo upako. Haleluya.
Baada ya mafundisho kuhusu ubatizo, hatimaye muda wa kuingia kwenye maji ya bahari ya Hindi kwa ajili ya ubatizo ukafika. Baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga pamoja na idara ya uinjilisti na mashujaa wakaelekea moja kwa moja ndani ya maji.
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu,
Unachokiona hapa ni tukio la maji haya kuwekwa wakfu na kualikwa uwepo wa Mungu kwenye ibada hii ya ubatizo.
uone kama niko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo ya E Mungu, E Mungu,
Unichunguze na ujue moyo wangu, ye Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani Ye Mungu, ye Mungu, unichunguze na ujue moyo wangu. Ye Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Ye Mungu.
Na kisha zoezi la ubatizo likaanza, ambapo idara ya watendaji ilianza ili kuwapa nafasi watendakazi kuwahudumia wengine. Baada ya watendakazi kubatizwa moja kwa moja kwenye laini hii, unaona msururu wa kina mama wakijipanga kutimiza tukio hili la kiimani maishani mwao.
Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa. Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo, haikuwa rahisi, ni mkono wa Bwana. Mengine yalikuja kama mema, mwisho ukawa mbaya. Mengine yalikuja kama mabaya, kumbe yana kusudi. Lakini katika yote hayo tulikuona Bwana ukitetea maisha yetu dhidi ya hatari mbaya. Tulikutana na hatari mbaya, tukajua ni mwisho. Tulikutana na majanga mengi, tukajua kutakucha. Lakini katika yote hayo tulikuona Bwana ukitetea maisha yetu yasidhulumiwe. Tulikutana na hatari mbaya, tukajua ni mwisho. Tulikutana na majanga mengi, tukajua kutakucha. Lakini katika yote hayo wewe ulisimama kutetea maisha yetu yasidhulumiwe. Ayo, yo, yo. Malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili
Mtazamaji, kinachotokea kwenye ubatizo huu kinanipa ujasiri wa kusema kuwa ni ubatizo uliojaa uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu kweli kweli. Tazama kinachotokea kwa watu hawa mara baada ya kubatizwa. Hii ni udhihirisho wa nguvu za Mungu wa hali ya juu.
Bwana. Wanakuabudu, wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Oh, umestahili Yesu, uliyemnunulia Mungu kwa damu yako.
Wastahili Bwana, wanakuabudu, wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Oh, malaika wanaimba Bwana, oh Bwana, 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 wanakuabudu, wanakuabudu, wananyenyekea mbele zako wakisema mtakatifu ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, malaika wameungana na wazee 24 wanakuabudu Bwana, wanakuabudu oh Bwana. Malaika wanaimba Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, oh, Bwana, wanakuabudu, wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Oh, umestahili Yesu uliyemnunulia Mungu kwa damu yako. Ulikubali kufa kwa ajili yetu Bwana, unastahili. Oh, malaika wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wanakuabudu, wanaimba Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Oh, malaika wanaimba Bwana, oh Bwana, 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 wanakuabudu, wanakuabudu, wananyenyekea mbele zako wakisema mtakatifu ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, malaika wameungana na wazee 24 wanakuabudu Bwana, wanakuabudu oh Bwana. Malaika wanaimba Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Oh, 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 oh.
Ni kwa neema tu. Oh, na hata uzima nilio nao ni upendeleo tu. Na kufika hapa sio sababu ya kuwa mimi ni mwema sana kuliko wale. Tena natambua kama si wako mkono ningeshatumbukia shimoni. Nalipotee ninalindwa
Ni kwa nguvu za Mungu, ni kwa nguvu za Mungu, si kwa ujanja wala akili zangu, ila ni kwa nguvu za Mungu.
Oh, ninalindwa
Ni kwa nguvu za Mungu, ni kwa nguvu za Mungu, si kwa ujanja wala akili zangu, ila ni kwa nguvu za Mungu. Rafiki, hivi unavyoniona ni kwa neema tu. Yeah. Na hata uzima nilionao ni upendeleo tu. Yeah, kufika hapa sio sababu ya kuwa mimi ni mwema sana kuliko wale. Tena natambua kama si wako mkono ningeshatumbukia shimoni nalipotea. Ni kwa nguvu za Mungu ninalindwa, ni kwa nguvu za Mungu, si kwa ujanja wala akili zangu, ila ni kwa nguvu za Mungu ninalindwa, ni kwa nguvu za Mungu nimependelewa mimi, ni kwa nguvu za Mungu, si kwa ujanja wala akili zangu, ila ni kwa nguvu za Mungu.
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Yeah. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Yeah. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Yeah. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Ah, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Yeah.
Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati nisiyodhani. Kweli Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, nilionekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza Baba. Yeah, kweli Baba, umejua kunifurahisha, Baba, nitakusifu milele. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Ni rahisi kukusifu wakati wa mazuri, ni rahisi kukushukuru.
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama niko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo ya E Mungu, E Mungu,
Unichunguze na ujue moyo wangu, ye Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, ye Mungu, ye Mungu, unichunguze na ujue moyo wangu, ye Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, ye Mungu,
ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Yeah. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Bwana, ujui kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujui kwa maombi yako nitabarikiwa.
Moyo wangu likaribisha wageni Bwana, sikujua nifanyeje nao. Yeah. Oh. Nilikosa amani moyoni Bwana, yeah. Nilikosa msaada wowote Bwana, nimesikia habari zako Bwana, yeah. Na kukaribisha moyoni mwangu. Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu Bwana mahali, yeah, karibu Yesu mahali hapa.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Moyo wangu natamani kusema nawe, karibu Yesu moyoni mwangu. Wanadamu wameuharibu moyo wangu, wanadamu wameuponda moyo wangu, sina daktari mwingine zaidi yako. Yeah. Oh, karibu Bwana moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, Ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate Jesus kibali mbele zako.
Rafiki, hivi unavyoniona ni kwa neema tu. Oh, na hata uzima nilionao ni upendeleo tu. Na kufika hapa sio sababu ya kuwa mimi ni mwema sana kuliko wale. Tena natambua kama si wako mkono ningeshatumbukia shimoni. Nalipotee ninalindwa
Ni kwa nguvu za Mungu, ni kwa nguvu za Mungu, si kwa ujanja wala akili zangu, ila ni kwa nguvu za Mungu.
Oh, ninalindwa
ni kwa nguvu za Mungu, ni kwa nguvu za Mungu, si kwa ujanja
wala akili zangu, ila ni kwa nguvu za Mungu.
Rafiki, hivi unavyoniona ni kwa neema tu. Yeah. Na hata uzima nilionao ni upendeleo tu. Yeah, kufika hapa sio sababu ya kuwa mimi ni mwema sana kuliko wale. Tena natambua kama si wako mkono ningeshatumbukia shimoni. Nalipotea ni kwa nguvu za Mungu, ninalindwa ni kwa nguvu za Mungu, si kwa ujanja wala akili zangu, ila ni kwa nguvu za Mungu. Ninalindwa ni kwa nguvu za Mungu, nimependelewa mimi ni kwa nguvu za Mungu, si kwa ujanja wala akili zangu, ila ni kwa nguvu za Mungu.
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani. Yeah. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Yeah. Matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Yeah. Wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Ah, wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba. Yeah.
Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, Umenijibu kwa wakati nisiyodhani. Kweli Baba, umejua kunifurahisha. Niliyeitwa laana, nimefanyika baraka. Nilionekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza Baba. Yeah, kweli Baba, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele. Dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Ni rahisi kukusifu wakati wa mazuri, ni rahisi kukushukuru.
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama niko njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, unijaribu, uyajue mawazo ya E Mungu, E Mungu.
Unichunguze na ujue moyo wangu, ye Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, ye Mungu, ye Mungu, unichunguze na ujue moyo wangu, ye Mungu, uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu, ye Mungu.
Jambo la kufurahisha mtazamaji kwenye ubatizo huu ni kwamba hata ndugu hawa wawili, Mohamed na mdogo wake Abdullah, nao pia ni miongoni mwa watu waliotimiza nguzo hii muhimu kiimani kwa Mkristo. Kama Mungu alivyobadilisha historia za watu mbalimbali unaowafahamu na kuwasoma kwenye maandiko, ndivyo upendo wa Mungu ulivyobadilisha historia ya maisha ya wanafamilia hawa hadi kufikia hatua ya kubatizwa hii leo. Kwenye maisha mapya ndani ya Kristo, aliyekuwa akiitwa Mohamed hivi sasa anaitwa Stefano, na aliyekuwa akiitwa Abdullah naye anaitwa Filipo. Hakika nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. Bila shaka mtazamaji wa Haleluya TV umefurahia kutazama ibada hii ya ubatizo wa kihistoria na kujifunza mengi juu ya ubatizo wa kweli kibibilia, kama Alivyoagiza Bwana wetu Yesu Kristo kwenye kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 ambao unasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kimsingi tunapobatizwa tunathibitisha mambo kadhaa ya msingi. Kwanza, tunaonyesha kuamini kwamba sisi ni wenye dhambi na tunahitaji wokovu, sawasawa na kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Lakini pili, ubatizo wa maji mengi ni picha nzuri ya kile Bwana wetu ametufanyia, yani tunapozikwa ndani ya maji tunaashiria kuzikwa kwa Bwana wetu na tunabatizwa katika kifo chake msalabani, na sisi si watumwa wa nafsi ama dhambi. Na wakati tunapofufuliwa kutoka kwenye maji ni ishara kwamba tumefufuliwa kwenye maisha mapya katika Kristo, kuwa na yeye milele, kuzaliwa katika familia ya Mungu wetu mwenye upendo. Hakika nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.
Tunza upako wa jina, na kuanzia leo utaona matokeo ya jina lako.